Kunywa hii. Ukimaliza kunywa, nitakupa biskuti.
Alisema mwanamke wa miaka 80 kwa Ana mdogo mwenye umri wa miaka 2 tu. Siku hiyo hapakuwa na mtu yoyote nyumbani. Mama na baba wa Ana walikuwa wametoka alasiri hiyo. "Hakuna atakaye kuokoa leo, msichana mdogo," yule bibi alinong'ona huku akimsogezea Ana kikombe cha glasi kilichojaa mkojo wenye harufu mbaya.
Ghafla, mlango ukafunguka kwa nguvu. Alikuwa ni Rebeka, mama yake Ana, lakini kabla Rebeka hajaingia kabisa ndani ya chumba, Ana alikuwa tayari amemaliza kunywa ule mkojo. Alisimama bila hatia, akiwa ameshika kikombe kilichotupu mikononi mwake. Rebeka aliganda kwa mshangao. "Unampa nini mtoto wangu?" aliuliza kwa ukali, macho yake yakihama kutoka kwa Ana kwenda kwa yule bibi. Bibi alijifanya kutabasamu haraka. "Ni maji," alisema kwa utulivu. "Si ndio Ana?" Ana akatikisa kichwa. "Ndiyo mama, ni maji." Hapo awali, bibi alikuwa amemuonya Ana asimwambie mama yake ukweli kama anataka apewe toi. Ana akiwa mdogo sana kuelewa, alitii. Rebeka alihisi wasiwasi kwa sababu ya rangi ya njano kwenye kikombe, lakini akaipuuza hisia hiyo. Alimwamini mtoto wake kwamba hawezi kudanganya, na pia alimwamini yule bibi aliyemchukua nyumbani kwao jana tu, akiamini hakuna jambo baya lingeweza kutokea. Lakini usiku huo, jambo la kutisha lilitokea. Ana alianza kulia bila kukoma. Tumbo lake likaanza kuvimba zaidi na zaidi mbele ya macho yao. Rebeka akapiga kelele kwa hofu. "Richard, kuna kitu kibaya kwa Ana." Kwa hofu, Rebeka na mume wake Richard walimkimbiza mtoto wao hospitali. Nyumbani, bibi alibaki peke yake na akaanza kucheka kwa sauti. Akachukua simu yake na kumpigia mchungaji Prosper. "Nimempa mkojo kama ulivyoagiza," alisema kwa furaha. "Wanambeba hospitali sasa hivi kwa sababu tumbo lake linavimba." Ha ha ha, mchungaji akacheka kwa uovu. "Sasa ni muda wa mpango B. Hatonusurika." Hospitalini, madaktari walifanya vipimo vingi, damu, tumbo na viungo vingine, lakini hawakuona tatizo lolote. Walitoa dawa, hakuna kilichosaidia. Baada ya masaa ya kuchanganyikiwa, daktari alimuita Richard pembeni. "Bwana," daktari alisema kwa uzito, "hatuona tatizo la kitabibu. Huenda mkahitaji kumpeleka kwa mganga wa kiroho." Rebeka akavunjika moyo mara moja. "Richard, unaona ulivyofanya?" Akalia kwa uchungu. "Mchungaji Prosper alituonya mtoto wetu atakufa. Aliomba gari jipya ili amwombee, lakini wewe ulikataa." Akamwonyesha mtoto wao ambaye tumbo lake bado lilikuwa linazidi kuviba. "Hauoni kwamba unabii wake unaanza kutimia? Yeye ni mtu wa Mungu wa kweli. Ni yeye pekee anayeweza kumwokoa mtoto wetu." Richard alihisi dunia ikimzunguka. Machozi yakamjaa alipoona binti yake akiumia. Hofu ikauteka moyo wake. Bila kufikiri sana, akambeba Ana, akamsaidia mke wake kuingia kwenye gari, wakaelekea moja kwa moja nyumbani kwa mchungaji. Mchungaji aliwapokea akiwa na uso wa huzuni wa bandia. "Niliwaonya mapema," alisema kwa sauti ya masikitiko, "lakini hamkusikiliza." "Tafadhali mchungaji," Richard akalia, akipiga magoti. "Nitakupa gari. Tafadhali mwokoe binti yangu." Mchungaji akatikisa kichwa. "Hapana," alisema kwa baridi. "Mpaka unipe milioni 800, sitamsaidia. Atakufa ndani ya siku 3." "Tafadhali mchungaji," Richard akaomba, "sina pesa hizo. Hata nikiuza kila kitu nilicho nacho, haitatosha." "Hilo ni tatizo lako," mchungaji akasema. "Basi mtazame binti yako akikufa kufikia kesho muda huu." Akatoka na kuwaacha wamevunjika moyo. Ndani ya chumba chake, mchungaji akachukua simu na kumpigia bibi. "Kila kitu kinaenda kama tulivyoagiza," alisema kwa furaha. Itaendelea.